Na washikadau wengine kuhamasisha vijana na wanasayansi kuhusu utumiaji wa teknolojia katika kilimo ili kuboresha mazao katika kaunti ya Embu. Haya yanajiri baada ya washiriki kufanya ziara ya mafunzo katika mashamba ya pamba ya BT katika kaunti ya Embu.
Na kaunti ya Kirinyaga kwa kusherehekea siku ya kimataifa ya biolojia anuai ya mwaka 2024.
Akizungumza katika hafla ya kusherehekea siku ya kimataifa ya biolojia anuwai hapo jana, afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya kitaifa ya usalama wa bioteknolojia Daktari Roy Mugire alisema ni mwito wa wote, hasa vijana wakulima na wanasayansi, kushiriki katika utekelezaji wa mpango wa bioanuwai ambao unalenga kusitisha dhana potovu kuhusu vyakula vilivyokuzwa kijenetia, yaani GMO.
Kadhaa, moja ni ya mbegu. Mbegu za hii hybrid cotton ziko na bei ya juu kidogo, sio kidogo, ni bei ya juu ukilinganisha na zile mbegu zingine za kawaida. Lakini wakulima wenyewe na watawaambia hiyo ni story yao. Wamepiga hesabu wakaona kwamba hii hata na bei yake ya juu iko na manufaa na marudio, I mean, benefit mzuri kuliko ile ingine.
Aidha, Daktari Mugire alisema kuwa wanasayansi chipukizi wanafaa kuingiza suluhisho za kiteknolojia na ubunifu katika utafiti na kazi zao ili kuwavutia wanafunzi wengine katika sayansi.
Kama halmashauri ya serikali tushathibitisha kwamba hii pamba na hata mahindi ambayo tushapitisha kwa process yetu ni salama. Kazi yetu ni kuhakikisha usalama kwa afya ya binadamu, afya ya wanyama ambao tunawafuga na afya ya mazingira.
Hata hivyo, mwanasayansi Fatuma Omar alikashifu mitandao ya kijamii inayoeneza dhana potovu kuhusu vyakula vilivyokuzwa kijenetia kama vile saratani, akidai kuwa vyakula hivyo vina virutubisho.
One misleading myth, and I think it's common, is on the fact that GM crops cause cancer. That is one of the myths that we've had like all through. Every time you talk about GM crops, someone will tell you, oh, it causes cancer, oh, it brings various diseases into your system, which is not true. Actually, GM crops are even known to make crops better in creating resistance to specific diseases, in increasing nutritional content in our crops, in increasing yield in our crops.
Mkulima wa pamba Julius Kiara alipongeza matumizi ya mbegu zilizotengenezwa kijenetia, akisema kuwa mbegu hizo huchukua muda mfupi kunawiri.
Tulikuwa tukilima pamba ile ingine ya Hati 89, ilikuwa ikikaa kwa shamba kwa mwaka mmoja, lakini ya BT ni miezi 5, 6 tukaanza kuvuna. Hiyo ni tukaona ni pamba mzuri. Kama wakati huu tulipanda hii pamba kama hii mnaona hapa mwezi wa Oktoba na mwezi wa pili tulikuwa tukiuza.
Kwa kukuza uelewa bora wa jukumu la bioteknolojia katika kilimo, shirika la kilimo nchini OFAB linalenga kukuza mtandao wa mabalozi ambao wataendeleza mazoea ya kukuza bioanuwai. Salma Swaleh, Runinga ya KU.